Kama uko msikivu, punga mkono namna hii. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hebu turudi sasa katika neno la Mungu, tujifunze maneno ya Mungu. Leo nitasimama kwa ajili ya kukufundisha. Bwana asifiwe. Ngoja nishuke hapa chini, maana ndio kawaida yangu. Leo nitakufundisha, sitokuhubiri. Nitafanyaje? Nitakufundisha, maana umeshakuwa mwanafunzi wa Yesu. Kinachotakiwa ni kujifunza. Bwana asifiwe sana. Kinachotakiwa ni kufanyaje? Darasa lina wanafunzi wengi sana, lakini wakipewa mtihani anayefaulu ni mmoja, wawili au watatu. Kanisa ni kusanyiko la watu wengi sana, wanafunzi wa Yesu. Tunahitaji kuwa na usikivu mzuri pale tunapojifunza neno la Mungu. Umekuja hapa kujifunza, na neno la Mungu ndilo litakalo kufungua. Neno la Mungu ndilo litakalokupa uzima. Neno la Mungu litakuwa jawabu la matatizo yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa leo nitakuwa na somo moja tofauti ambalo naamini litakupeleka kwenye kiwango kingine, na ndio maana nimesema sitotumia muda mwingi kusema yaliyo yangu, bali nitakufundisha. Bwana asifiwe. Nitakufundisha uelewe, ujue nini unachotakiwa kufanya unapokuwa mbele za nani? Za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Andika kama unaandika somo, andika umuhimu wa kuvaa mavazi. Sizungumzii vazi la kike au la kiume kwa ujumla wake, nazungumzia umuhimu wa kuvaa vazi. Hebu mwambie jirani yako umuhimu wa kuvaa vazi. Vazi ni la muhimu au sio la muhimu? Kwa nini umevaa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa kuvaa vazi. Vazi ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, awe mkubwa, awe kijana, awe mtoto, lakini vazi ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu yeyote duniani. Sitakwenda ndani, nataka niende ndani zaidi, ndio maana naanza juu ili tuteremke taratibu. Bwana asifiwe sana. Tunateremka taratibu. Vazi ni kitu cha muhimu kuliko kitu kingine chochote, lakini vazi ni jambo la muhimu sana. Kwanza linastiri mwili, linakustiri mwenyewe na ile aibu, linakufanya uwe na muonekano mzuri. Vazi linakuweka kwenye muonekano fulani. Vazi pia linasimama katika sehemu ya utambulisho, linakutambulisha. Kwa mfano, nesi, askari na watu wengine wanaofanya katika idara mbalimbali, mnawatambuaje? Kwa nini? Sema kwa mavazi. Sema tena kwa mavazi. Sema tena kwa mavazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu wamevaa mavazi ambayo yanawatambulisha, yanawajulisha kwamba vazi walilolivaa wao ni nesi, vazi walilolivaa wao ni askari, mavazi walioyavaa hawa ni migambo. Kwa hiyo yanakupa tofauti na tofauti. Mavazi yanatutambulisha. Tatu, mavazi yanakupa ujasiri wa kutoka. Huwezi ukatoka bila kuvaa. Bwana asifiwe. Vazi linakuweka kwenye ujasiri kwamba halijalishi ni jipya au kuukuu, lakini litakupa nguvu ya kutoka, nguvu ya kusimama mbele za watu, nguvu ya kuzungumza na watu. Linalokupa nguvu ni vazi. Bwana asifiwe sana. Halitajalisha, lakini umetoka. Haijalishi umefuata maandazi, umefuata chapati, lakini lazima umevaa na umepata ujasiri wa kukifuata ulichokifuata. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nitazungumza mavazi ya aina mbili, lakini hili la pili litakuwa na mchanganuo. Vazi la nje na vazi la ndani. Ndani kuna mavazi. Wewe umevaa ndani au unakuona katika sura ya nje?
Wewe umevaa ndani? Tunaenda, nitazungumza taratibu, nimekuambia naenda taratibu, na pale utakapoona na kupita ni lazima unijulishe kwamba ndugu yangu, hapo sasa umetupita, umekwenda haraka haraka sana, kwa sababu napenda kulifundisha kanisa, sipendi kuhubiri. Mara nyingi ninapokuwa nje nitakuhubiri ili uje ndani nikufundishe namna unavyotakiwa kuwa kama mtoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yapo mavazi ya nje katika muonekano wa kwangu mimi, muonekano wa kwako wewe kwa nje, tunavyokutazama, tunavyokuangalia, ulivyovaa bila kujalisha rangi, lakini umevaa mavazi na yamekutoa, umependeza, umetoka. Hebu muangalie jirani yako, ametoka leo, kavaa vazi ambalo limemfanya awepo ibadani, yuko vizuri, anapendeza. Vazi la nje hilo, si ndio jamani? Hilo ni vazi la nje, amevaa, yuko maridadi, yuko vizuri, anapendeza, ametoka vizuri. Hilo ni vazi la nje, limekuweka kwenye muonekano mzuri. Lakini pia liko vazi la ndani. Mungu amelizungumza mara kadha wa kadha katika Biblia. Lakini ni jinsi gani tunaweza tukafahamu kile kilichopo nje ndicho kinachotakiwa pia kiwe ndani? Anazungumzia utu wa nje na utu wa ndani. Inawezekana nikavaa vizuri sana nje, lakini ndani nimetoka mtoko wa aina gani? Bwana asifiwe. Ndani umetokaje? Upoje ndani ya maisha yako? Umevaa nini ndani ya maisha yako? Jina la Bwana libarikiwe sana. Umetokaje ndani ya maisha yako? Ukoje? Mungu aangalie hili vazi, haijalishi. Mungu anaangalia ndani umevaaje. Bwana asifiwe sana. Sura ya ndani ikoje? Imevaa nini ndani? Maana tuko katika ulimwengu wa damu na nyama na kuna ulimwengu wa roho. Kama ulimwengu wa damu na nyama tuko namna hii, ulimwengu wa roho tukoje? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakuonyesha asili ya vazi la kwanza la mwanadamu. Nani analijua asili ya vazi la kwanza la mwanadamu? Vazi la nje. Bwana asifiwe sana. Tutaliangalia asili ya vazi, asili ya kuvaa. Tunaweza tukasema hivyo, asili ya kuvaa. Bwana asifiwe. Asili ya kuvaa, vazi la kwanza la mwanadamu, asili ya mavazi na vazi la kwanza la binadamu. Katika Mwanzo sura ile ya 3 tusome mstari wa 7. Hebu naomba mtu anisomee mwenye nani, nisomee pale tuyaone haya mavazi ya kwanza ambayo nitayazungumza kama mavazi ya nje, alafu nitakuja kuzungumza vazi la ndani, na ninajua tutakwenda vizuri mpaka tutamaliza. Nisomee hapo ndugu yangu. Kumbe una mic. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoyote aliyepata anaweza akanisomea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 3 katika mstari ule wa 7. Jina la Bwana libarikiwe. Nasoma. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Jina la Bwana libarikiwe. Wakafumbuliwa vazi, asili ya vazi la kwanza, asili ya vazi la mwanadamu la kwanza ni baada ya anguko. Bwana asifiwe sana. Anguko la mwanadamu pale katika bustani ya Eden, mwanadamu alipofika mahali akamkosea Mungu, vazi lake la kwanza aliloanza kulivaa lilikuwa ni vazi la majani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilikuwa ni vazi la majani. Majani walikimbia wakajitambua kuwa wako uchi. Biblia inasema walipojitambua wako uchi, Mungu aliwaweka vile, kwa sababu bado dunia ilikuwa haina watu wengi sana, walikuwepo hao sema wawili tu. Kwa hiyo kulikuwa bado hakuna ile aibu, yaani kulikuwa hakuna vitu vingi sana.
Kwa hiyo bado walikuwa wanaendelea kuishi kwa kawaida, lakini Mungu kuna kitu alikuwa anawaandalia, lakini wakafanya bidii zao wakamkosea Mungu. Baada ya anguko wakakimbia. Kitu cha kwanza walichochukua kuanza kukifanya ni vazi. Sema vazi la majani. Wakavaa majani. Mungu alipokuja ili aje akutane nao kama kawaida yake, akakuta wamejificha, lakini wamevaa majani. Wamejishonea majani, wamevaa. Mungu alipowatazama akaona, haya si mavazi salama kwao, ingawa yameustiri mwili, ingawa yamewatoa. Unajua hili ni vazi la nje. Vazi la nje ni majani, ni majani. Hata wewe hapo unaweza kuwa umevaa majani haya, si pamba hizi au nini? Pamba si majani yanalimwa. Bwana asifiwe sana. Na tunayatengeneza, haijalishi fashion, lakini hizi ni nini? Sema pamba hizo. Mtazilima huko. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akayatazama hayo mavazi waliokuja nayo mbele zake, akawatazama, akawaangalia, akawauliza kwa nini imekuwa hivi? Wakajitetea, lakini wamevaa majani. Mungu akatengeneza hukumu akiwa kwenye majani hayo hayo. Lakini baada ya pale, Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo vazi la kwanza la mwanadamu lilikuwa ni majani. Hili vazi ambalo tunalo nje ya leo, hili ni muonekano wa kwangu wa nje, ni muonekano wangu wa nje, ni utambulisho wangu kwa nje, ni heshima yangu kwa nje, lakini kwa ndani tukoje? Mungu alipowatazama ndani akajua hawa watu vazi walilovaa sawa, nzuri, limewastiri, lakini mimi ninalo vazi ambalo natakiwa wajifunze kulivaa hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Mwanzo, hebu tusome pale Mwanzo 3:21. Hili sasa lilikuwa ni vazi la nje. Nimesema vazi la nje lipo kwenye muonekano wa kwako, kama ninavyokutazama, kama unavyomwangalia yoyote aliyevaa vazi la nje. Lakini lipo vazi la ndani. Vazi la ndani, nazungumzia vazi la ndani sasa. Katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 20. Tuanzie wa 20 tupate picha, lakini 21 pia ni nzuri. Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Mstari wa 21. Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akawaita, akawafanyia vazi la ngozi akawavika. Sema vazi la ngozi. Mungu akachukua kondoo asiyehusika na chochote. Huyu kondoo hahusiki na chochote katika swala lolote la kumkosea Mungu, katika swala lolote ambalo lilikuwa nje na maagano ya Mungu. Yule alikuwa ni kondoo tu asiye na sababu yoyote ya kupoteza uhai wake, lakini Mungu akamchukua yule mwana kondoo akamchinja. Ndio kwa mara ya kwanza damu ya mnyama inaanza kumwagika. Kwa mara ya kwanza Mungu anatengenezea vazi mwanadamu. Nini? Hii inatupa nini? Hii inatufundisha nini? Mungu anatuonyesha picha halisi kwamba kama yapo mavazi ya kwetu, lakini liko vazi tunalotakiwa kulivaa kwa ndani, vazi la mwana kondoo. Sema vazi la mwana kondoo. Tunatakiwa kuvaa vazi la mwana kondoo, vazi lililokuwa limechanganyika na damu, limeweka ulaini, vazi laini ambalo lilikuwa limechanganyika na damu, ili vazi la mwana kondoo. Kwa hiyo leo kama kanisa, Mungu anajua yapo mavazi tunayoyavaa, lakini liko vazi ambalo Mungu amelitengeneza mwenyewe. Hizi ni fashion tumezishona kwa mafundi wakina Baba Injili, ndio ametushonea hizi. Bwana asifiwe sana. Lakini liko vazi ambalo Mungu anahitaji livaliwe, vazi la mwana kondoo, vazi la mwana kondoo. Kanisa wasipoelewa, tusipojua, Vazi la ndani, hatutaweza kusimama vizuri katika maisha yetu ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Hatutaweza kuwa vizuri, hatutaweza kusimama vizuri. Na ndio maana Mungu akawaita, akachukua kondoo akamchinja. Vazi hili lilikuwa bado lina damu, Mungu akalikunja kwa damu ile ile, akawatengenezea mavazi, akawavika. Aliyatazama mavazi walionayo kuwa sio salama. Hili linaitwa vazi la ndani. Sema vazi la ndani. Katika vazi la ndani nitazungumzia sehemu. Bwana asifiwe sana. Hili vazi linatupa picha ya Yesu. Ni vazi gani tunalotakiwa kulivaa? Bwana asifiwe sana. Ni vazi la mwanakondoo, si ndio? Kanisa linatakiwa livae vazi la mwanakondoo. Mtu uliyeokoka unatakiwa uvae vazi la mwanakondoo, linatupa picha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utu wa ndani unatakiwa uvae mavazi ambayo ni ya aina tatu. Sema mavazi ya aina tatu. Naenda hapo kufundisha sasa, kama nitakuwa nimekupita, nimeanza mbali. Utu wako wa ndani unatakiwa uvae mavazi ya aina tatu. Mavazi ya aina tatu katika utu wako wa ndani. Nitazungumzia aina moja ya mavazi yanaitwa mavazi ya kawaida, kama ulionayo hayo. Hayo ni mavazi ya kawaida ya kila siku unayotakiwa kuyavaa. Bwana asifiwe sana. Mavazi ya kawaida, narudia tena, ya kila siku unayotakiwa kuyavaa. Mavazi ya kawaida ya kila siku ambayo unatakiwa kuyavaa. Tutaliangalia hilo. Mbili, utatakiwa kuvaa mavazi ya kivita. Yapo humu, tutayaangalia yote katika Biblia. Mavazi ya kivita, mavazi ya kijeshi, mavazi yatakayokutambulisha, mavazi yatakayosababisha ueleweke, utambulike, mavazi ya kijeshi. Nazungumzia utu wako wa ndani. Nimetokea mbali kukuambia asili ya mavazi haya tulionayo, narudia tena ni majani, lakini liko vazi la mwana kondoo ambalo tunatakiwa tujue kuvaa. Bwana asifiwe sana. Vazi la ndani, vazi lililooshwa, vazi lililotengenezwa na Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na vazi la tatu nitazungumzia mavazi meupe. Mavazi meupe haya tutayaangalia kwa ubora mzuri, bado tuna muda kidogo. Tutaangalia mavazi meupe, sema mavazi meupe. Tutaangalia vazi la kijeshi, vazi la kivita. Tutaangalia mavazi ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa narudi katika sehemu ya kwanza, mavazi ya kawaida. Haya ni ya kila siku. Mpendwa mtu wa Mungu uliyeokoka, wakati mwingi tunapoamka tunashindwa kujua tunatakiwa tuvae nini ndani ya maisha yetu. Tumekuwa na maombi mengi, lakini tunatokaje nje ya ulimwengu wa kiroho? Tumevaa nini katika ulimwengu wa kiroho? Tukoje katika ulimwengu wa kiroho? Ni vazi gani tumetoka nalo kwa leo, kesho na kesho kutwa? Yapo mavazi ya kawaida ambayo unatakiwa uwe unayavaa au kanisa livae kila leo. Bwana asifiwe sana. Wakolosai, fungua Wakolosai 3. Haya ni mavazi ya kawaida, yako mengi. 3, vazi la kawaida kuanzia Kolosai sura ile ya 3 mstari wa 9 hadi wa 13. Wakolosai sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 9 nimesema. Hebu tuanzie ule wa 9 kwanza, tutaenda mpaka wa 13. Tusome pale. Anasema hivi kuanzia mstari wa 9 nitasoma. Msiambiane uongo kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale. Bwana asifiwe sana. Msiambiane uongo kwa sababu mmeuvua. Kitu kinachovuliwa huwa ni vazi. Bwana asifiwe sana. Vazi la kale au vazi kuukuu. Utu wa kale ni vazi kuu. Sema kuukuu. Vazi la zamani. Unajua watu wanapenda mavazi mapya kwa sababu muonekano wao unakuwa mzuri.
Mavazi mapya yanamuonyesha mtu kwenye muonekano mzuri. Sasa hapa anasema tusiambiane uongo kwa kuwa tumevua kabisa utu wa kale. Ya maisha yanayoenda yasiyompendeza Mungu yalikuwa maisha ya kale, ni vazi la kale, vazi lililopita. Sasa una vazi jipya. Anaendelea mstari wa 9, anasema hivi, mstari wa 10, mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mstari wa 10, mkivaa utu mpya, nakuwa ni kama vazi jipya uliofanywa upya, kama ile kondoo, kama lile vazi tuliloliona kule, upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyewaumba. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tuanzie mstari wa 11, mstari wa 12. Nitaanzia pale mstari wa 12. Mavazi ya kawaida tunayotakiwa kuyavaa ni kuanzia mstari wa 12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni vazi la mwana kondoo la kwanza. Vazi unalotakiwa kujivika la kwanza, sema moyo wa rehema. Naanza kuchanganua hapa. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, Bwana Yesu asifiwe sana, jivikeni moyo wa rehema. Vazi hilo la kwanza ameweka kituo. Utu wema nitayapambanua. Unyenyekevu, upole ni mambo ya kujivika. Uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Bwana asifiwe sana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzie, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, ninyi nanyi vivyo hivyo. Lakini nazungumza sasa juu ya mavazi ya ndani, mavazi ya mwana kondoo. Mungu ambayo alitaka kanisa utu wako wa ndani uvae kila siku. Kuna vazi linatamkwa hapa, linaitwa vazi gani? Linaitwa jivikeni moyo wa rehema. Bwana asifiwe sana. Ni vazi la aina gani? Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naanza kukuambia, na haya mavazi mpendwa, nisikulacha. Haya mavazi yanavaliwa kwa kutamkwa. Unaweza ukatoka katika ulimwengu wa roho usiwe unayatamka haya mavazi ukajitokea. Kuna vazi linaloitwa moyo wa nini? Wa rehema. Ni vazi la moyo. Lazima ukiomba umwambie Mungu, nivalishe vazi la moyo wa rehema. Moyo wangu uvalishe rehema. Katika siku ya leo natoka katika moyo wa nini? Wa rehema. Nivalishe moyo wa rehema. Huu moyo wa rehema ni vazi ambalo lina muonekano na lina gharama. Jina la Bwana libarikiwe. Moyo wa rehema ni moyo wa kuwafikiria wengine. Usipovaa vazi hili hutafikiria. Ni moyo wa kuwafikiria wengine, hasa walio na matatizo na magonjwa. Ni muhimu kuvaa vazi hili ili tuwe na moyo wa rehema kwa ajili ya majirani zetu, ndugu zetu, ukoo wako, hata mume wako. Ni moyo wa kuwafikiria wengine, moyo wa rehema ni moyo unaofikiri wengine, unaofikiri matatizo ya wengine, ambao pia Yesu aliuvaa. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka tuweke hilo vazi ndani, moyo wa rehema. Sema moyo wa rehema. Moyo wa rehema ni vazi muhimu sana kwa Mkristo yoyote aliyeokoka. Lazima uvae vazi la moyo wa rehema. Ni moyo wa kuwafikiria wengine. Bwana asifiwe sana. Vazi la utu wema, nimekuambia unavaa, nitakwambia utu wema ni moyo wa kuwapa wengine unapokuwa na kitu. Utu wema ni moyo wa kuwapa wengine unapokuwa na kitu. Moyo wa rehema ni kuwapa wengine unapokuwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu unaitwa moyo wa rehema. Lazima unapokuwa unatoka hata ni asubuhi, mwambie Mungu, nje nimevaa, lakini ndani naweka moyo wa rehema, ndani navaa utu wema, moyo ambao utanisaidia kuwasaidia wengine, kuwapa watu wengine kitu, niwasaidie wengi. Wengi wanahitaji hata neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuwapa wengine hata neno la Mungu.
Kuwafikia wengine kwa neno la Mungu, lazima uwe na utu wema. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utu wema na rehema ni mavazi ya kila siku Mkristo anatakiwa anapoamka avae. Sasa wewe unaamka unaomba ulinzi kwa Mungu, kwa mfano unaomba Mungu akulinde unakokwenda, unalindwaje lindwaje na umetoka umevaa nini katika ulimwengu wa roho? Umevaa nini mpaka unahitaji ulinzi mkubwa namna hiyo? Bwana atusaidie sana. Ukoje, umevaaje katika ulimwengu wa roho? Shetani ni mjanja katika ulimwengu wa roho, anakutazama ulichokivaa nje, anajua ndani bado hujajua kwamba kunatakiwa kuvaliwe nini. Atakuvisha kitu chochote na utaanza kuona maisha yanabadilika. Unakuwa Mkristo mzuri sana kanisani, muhudhuriaji wa ibada, muombaji mzuri, lakini ndani kule kuna vitu huvai. Huwezi kuleta msaada wowote katika habari yoyote ya kimungu kwa sababu ndani umetoka bila kukumbuka kuvaa. Bwana asifiwe sana. Kuna vazi linaitwa unyenyekevu. Sema unyenyekevu. Ni mavazi ya kutamkwa usiku na mchana kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Unyenyekevu ni moyo unaojishusha. Sema unaojishusha. Unyenyekevu, nazungumzia hivyo, ni moyo wa kujishusha mbele za Mungu na kumuinua Mungu. Huu unyenyekevu ni moyo wa kujishusha mbele za Mungu. Ukimwambia navaa unyenyekevu, leo nitapiga unyenyekevu, nitaweka utu wema, leo nahitaji kuwa na unyenyekevu. Huu moyo utakupa kumuinua Mungu. Ni mavazi Mungu anayotakiwa ayaone. Haya kayatengeneza mwenyewe, hayakuchonwa na fundi wala mwanadamu. Alimchinja mwenyewe mwanakondoo akakutengenezea mavazi. Jina la Bwana libarikiwe. Akakutengenezea mavazi, mojawapo ni ile la unyenyekevu, ambao ni moyo wa kumuinua, ambao unajihesabia kuwa si kitu. Sema unajihesabia si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo wa kujiinua ambao unamuinua Mungu, unajihesabu wenyewe si kitu. Petro alizungumza mahali fulani alipokuwa amehitaji moyo huu, akasema hivi, mimi ni msafiri na nani? Na mpitaji. Alikuwa anajishusha, ni moyo wa kujishusha. Aliona duniani ninapita tu, maisha ya dunia ni ya kupita, hakuna cha kunifaidisha ninapokuwa duniani. Ni moyo wa kujishusha. Anayetakiwa kutukuzwa, kuheshimiwa, kupewa sifa, baraka ni Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ulikuwa ni moyo wa kujishusha. Mahali pengine tena Daudi anazungumza, anasema katika Zaburi, akasema yeye tena alitamka neno gumu sana, akasema yeye ni kama mdudu. Alisema yeye ni kama nani? Alikuwa amejishusha sana. Alisema yeye ni kama mdudu, kwa sababu unamjua mdudu. Mdudu bwana alijihesabu hivyo, akasema Mungu, yani mimi ni, yani moyo alishuka, akaona Mungu, kila ninachokifanya katika ulimwengu wewe, hebu angalia kazi anayoifanya mdudu na wewe unayemwangalia. Unafikiri mdudu anajua unamwangalia anavyofanya? Sasa ukamwangalia anafanya bidii, anafanya shughuli zake, yeye hatambui kama anaonekana na mwanadamu yoyote. Yuko kwenye shughuli, ni mbaya, ni mzuri, hata kusanya kusanya, hata kinyesi, hata kisukuma huko, anafanya shughuli zake. Sasa yule unaweza kutoka akajihesabu, Mungu, yani mimi maisha yangu yote yako wazi, ni wewe tu. Ndio maana akatamka ile neno kwamba ninachokifanya, ninachowaza, ninakopita ni wewe Mungu. Unanitazama kama unavyomtazama mdudu huko duniani, maana unaweza ukafanya chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Ulikuwa ni moyo wa Daudi wa kushuka mbele za Mungu. Yakobo akasema yeye ni kama mvuke. Bwana asifiwe. Hili ni vazi la unyenyekevu, kwamba ni mvuke unaopita tu, ni maisha ya kupita tu. Mungu unaotakiwa kunyenyekea ni kwako na kukuinua. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili Mungu awakweze kwa wakati wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni vazi la unyenyekevu ambalo pia ni vazi la thamani na unatakiwa kulivaa kila siku. Jina la Bwana libarikiwe. Vazi lingine lililotamkwa pale ni upole. Haya ni mavazi ya kawaida, najaribu kuyataja. Vazi la upole, maana yake ni nini upole? Maana yake ni kujitunza nafsi zetu Na kuwa wazi kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Kujitunza nafsi yako na kuwa wazi kwa wengine, au kwa namna nyingine unaweza ukasema ni kujitawala mwenyewe na kuwa wazi kwa wengine. Vazi hili la upole ni muhimu sana kulivaa. Sema ni muhimu, mwambie jirani yako ni muhimu. Ni muhimu kulivaa vazi la upole. Unaomba kwamba Mungu akupe roho ya upole ya kuweza kujitawala, nafsi yako ya kuweza kuitawala, isifike mahali ikachukuliwa. Ndio maana kuna sehemu anasema jua lisichwe na uchungu bado upo. Unaweza ukasababisha ghadhabu kali. Bwana asifiwe sana. Vazi la upole ni vazi muhimu kwa Mkristo kuliombea kila siku ndani ya maisha yake. Usitoke bila kuomba kuvaa vazi la ndani. Ukivaa nje vaa na wapi? Ukivaa nje vaa na wapi? Ukivaa nje vaa na wapi? Ukitoka maombi yako, angalia mavazi ya kawaida unayotakiwa kuyavaa kila siku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika Petro wa kwanza 3, hebu tuangalie pale nikusaidie. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Alizungumzia maisha fulani ya wakina mama, lakini yeye alikuwa anazungumza kwa habari ya kanisa. Hapa ametoa tu mfano wa wakina mama, lakini zaidi alizungumzia habari ya kanisa. Sema habari ya kanisa. Sema tena habari ya kanisa. Amina. Hebu nisomee pale, nisome mwenyewe kwa sababu natumia mic. Katika mstari wa 3 Biblia inasema hivi: kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi ya nje hayo anayataja, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Amina. Ya thamani kuu mbele za nani? Bali uwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Ni mavazi ya thamani mno. Bwana asifiwe sana. Lazima kuyaombea ili maisha yako yote, wakati wako wote, muda wako wote, lazima kuomba kuwa na mavazi ya ndani, vazi la upole. Sipokuwa na vazi hili ni hatari. Huyu katoka kavaa la kwake, huyu katoka hajavaa, mkutane hapo, mtalumbana, mtapigana, mtashindana, maana shetani anajua mlivyo ndani. Huyu amevaa kiburi, huyu amevaa hasira, huyu amevaa manunguniko, ni mavazi yale pia. Huyu amevaa hiki, mnakutana, mtashindana sana. Bwana asaidie sana. Lakini kama kila siku kanisa linafika mahali linaomba, linaomba, linajishusha, likihitaji haya mavazi, ni muhimu kwa kanisa. Sema ni muhimu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena, naenda vazi la uvumilivu. Namalizia mavazi ya kawaida, nije vazi la kijeshi. Vazi la uvumilivu. Uvumilivu nitakuwa nakupa na maana zake ili ujue namna ya kulivaa. Vazi la uvumilivu. Hili ni vazi ambalo linakupeleka kuamua moyoni kuwa na Yesu hadi mwisho, hadi kufa. Vazi la uvumilivu. Haitajalisha maisha gani unapita, haitajalisha unakutana na nini, haitajalisha ni jambo gani ambalo unakutana nalo, lakini ukivaa vazi la uvumilivu ni kwamba hutaacha imani mpaka kufa, hata kumetokea matatizo, maana umelivaa. Ukivaa hilo vazi hutaiacha imani hata kufa, hutamwacha Yesu hata kufa. Tunamwacha Yesu kwa sababu wakati mwingine kuna mavazi tusiyoyavaa, hatuyatamki kuyavaa. Bwana, nipe moyo, niweke moyo wa uvumilivu. Leo ninatembea, nitakutana na watu watasema mambo mengi katika kazi, katika biashara, lakini Bwana, ninavaa moyo wa uvumilivu, nitasimama na wewe hata mwisho. Lile vazi shetani akiliangalia hivi, anajua ulichokivaa. Ndio akavaa moyo wa uvumilivu.
Hata mwacha Mungu huyu mpaka kufa. Ni vazi. Jina la Bwana libarikiwe. Litakutambulisha vizuri. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ili vazi la uvumilivu ndilo linalotupeleka kuchukuliana na kusameheana. Sijui jamani mpo pamoja? Vazi la uvumilivu litatupeleka kuchukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na neno, kwa sababu tumevaa uvumilivu, tutachukuliana na tutasameheana. Hatuchukuliani, hatusameheani, hatundani. Hakuna vazi la uvumilivu. Lazima nakosa uvumilivu. Nitaanza kupanga ya kwangu, nitaanza kuwaza ya kwangu, nitaanza kufikiri vitu vizito, kwa sababu ndani ya maisha yangu sijavaa, sijaitamka kulivaa hilo vazi, na wala sijawahi kulitamka kulivaa kwamba leo ninakuvaa uvumilivu, leo nimevaa upole, leo nimevaa utu wema, leo nimevaa moyo wa rehema, leo niko namna hiyo katika ulimwengu wa roho, leo nimetoka namna hiyo. Hata nje mkiniona niko namna hii, lakini ndani nimevaa hiki. Hata jambo litainuka, bado nitalichukulia, bado nitalisamehe, bado nitaliona la kawaida, bado nitampenda huyu mpendwa. Moyo wa kuchukuliana hadi mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vazi ambalo linatakiwa kanisa tujue namna ya kulivaa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vazi la muhimu sana. Haya yote niliyoyataja ni mavazi ya kawaida. Sema mavazi ya kawaida. Kama hayo ulionayo ni mavazi ya kawaida. Sasa liko vazi muhimu pia, vazi la kijeshi. Penda kuliongea hilo nalo. Taenda kidogo. Vazi la kijeshi, hapo sitakaa sana. Vazi la kijeshi, hili ni vazi maalum linaloonyesha huyu mtu amepita mafunzo maalum, anajua, anaelewa nini anachokifanya. Askari amepitia mafunzo maalum anakuwa na mavazi maalum yanayomtambulisha. Hata anapobeba silaha anajulikana kwamba huyu ni mwanajeshi. Na ndio maana katika sheria za jeshi huwezi ukampiga mtu yoyote aliyevaa kawaida. Utampiga aliyevaa nini? Silaha na nini? Mavazi ya kijeshi. Akimwonekana anapita hapo, namjua huyu kapitia mafunzo maalum, huyu ni wa kupiga. Sasa mavazi ya kijeshi ya kiroho unayapata kwenye kitabu cha Waefeso. Bwana asifiwe sana. Haya ni mavazi ya kijeshi ambayo yanatakiwa kuvaa silaha. Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Tuyaongee kidogo ili uyafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kidogo ili uyafahamu. Katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari kuanzia wa 10. Andika ukiweza, utaweza kusoma nyumbani. Kuanzia mstari wa 10 Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu Baba mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Nisimamie hapo. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani? Na katika uweza wa nini? Kuna nguvu, kuna uweza wa nguvu za Mungu. Mungu anataka askari aliyekamilika, aliyepitia mafunzo maalum, anayejua sasa kwenda kuzivaa hizi silaha. Vaeni silaha zote za Mungu Baba mpate kuweza kuzipinga ila. Adui amejipanga kwenye ulimwengu wa roho. Katika mstari ule unaofuata 12 anaonyesha alivyojipanga na namna anavyoanza kushambulia. Ngoja ni usome ili muelewe hizi. Anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, si kugombana sisi kwa sisi, bali ni juu ya falme. Mara ya kwanza shetani, juu ya mamlaka zake, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Mtingishe tingishe kidogo aliyolala. Amke. Bwana asifiwe sana. Ni vema, inapendeza kulala, amechoka, eli wala lao katika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kuwa kalala katika Bwana hatuna shida. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atupe kibali ili twende pamoja na kile anachotaka tukizungumze. Sasa katika mstari wa 12 anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunapambana katika ulimwengu wa roho. Muonekano wetu katika mavazi haya ni lazima tuonekane kama askari kamili. Katika mstari wa 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu Baba mpate kuweza kusimama siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote, basi simameni hali mmejifunga kweli. Haya ndiyo mavazi ambayo nataka niyazungumzie, mavazi ya kijeshi katika ulimwengu wa roho, sio yale mavazi ya kijeshi katika ulimwengu wa damu na nyama yaliyo na mabakabaka yanayokuwezesha ujifiche huko kama chatu au kobra, si ndio? Haya sio. Maana haya mengine yanawekwa mabakabaka ili ukipita pale usionekane, limetengenezwa kijivu kijivu ili ukipita kwenye jangwa usionekane, huo una uwezo wa kujificha. Sasa sisi ya kwetu yako hivyo. Bwana asifiwe sana. Anaanzia hapo, anasema basi simameni hali mmejifunga viunoni na kuvaa dirii ya haki. Mmejifunga kweli viunoni. Vazi la kijeshi la mtu wa Mungu lazima asimame akiwa amejifunga kweli, anaitambua kweli, anaijua kweli, anamfahamu Mungu, anajua nini anachokifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kifuani akiwa amevaa dirii ya haki. Unaosukumwa na kugongwa na kusumbuliwa ni moyo. Sasa ndani lazima utamke haya mavazi kwamba ninavaa kweli kiunoni, navaa dirii ya haki, navaa chepeo ya uokovu. Maana yake ni utawala wa kimungu, naweka miguu yangu tayari. Ndio maana hatuko tayari kwa sababu hatujajiweka tayari katika haya mavazi ya kijeshi. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni mavazi ya kijeshi katika ulimwengu wa roho. Unapotoka katika vazi hili, shetani anajua unakwenda kwenye kazi maalum. Siku moja kuna mama mmoja kule Bukoba alikuja akaniambia, mchungaji anaitwa Mama Warioba, mchungaji, leo nakwenda kuombea, kuna mgonjwa na matatizo makubwa, niliomba labda tungeandamana pamoja. Nikamwambia sina nafasi, lakini nikufundishe kitu. Umetokaje nyumbani? Akaniambia nimetoka vizuri. Nikamwambia nenda kavae mavazi ya kijeshi. Haya haya ninayokuambia. Akaenda akayatamka. Nikamwambia ingia kwenye chumba, tamka kwamba navaa hivi, navaa hivi, navaa silaha, alafu nenda kapambana. Akaenda kule. Alipofika tu yule mgonjwa alipomwona akasema, huyu anaingia amevaa mavazi, amevaa silaha. Sema amevaa silaha, mzuieni asiingie, maana amevaa silaha. Alikuwa na mwenzake, alivaa silaha. Unapotamka kitu kinatamka ndicho kinakuwa. Kwa hiyo alitamka, ninaweka chepeo utawala wa kimungu, naweka kweli kiunoni, ninaweka diria haki kifuani, mkono wangu wa kushoto ninashika upanga. Bwana asifiwe sana. Huu wa kulia nakamata ngao. Huyu ni askari aliyekamilika, aliyepita, yuko kwenye mavazi yake rasmi. Na haya mavazi yanavaliwa wakati gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekufundisha mavazi ya kawaida, si ndio jamani? Haya mavazi ya kijeshi, wakati mwingi usilale tu kama mtu mzembezembe, unalala kwenye kitanda mpaka hata unapitiliza maombi una, kwa sababu umemwambia Mungu linde na malaika. Wewe ni sijui niseme, umejifananisha na Samia, na wewe ni vitu viwili tofauti. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo umeomba ulinzi ukajitupia. Na ndio maisha ya kanisa la leo. Kanisa la leo ni kulala, kuamka, kutembea, hawajui nini ambacho tunafanya. Lakini Mungu anachotaka wakati wa usiku, ingia ndani, mwambie Mungu nakwenda kulala, miguu yangu nikiwa nimeweka utayari, ndani yangu nikiwa navaa utawala wa kimungu, nimevaa mavazi, niko tayari kwa wakati wote, kwa muda wote. Ninaingia kwenye maombi, ninavaa mavazi ya kijeshi, ninakwenda kanisani leo, nakwenda na mavazi ya kijeshi, niko tayari kwa jambo lolote, kwa kitu chochote. Mimi ni askari niliyekamilika, ni mtiifu. Askari wanajifunza kutii, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mavazi ya kijeshi. Sema mavazi ya kijeshi ni muhimu kuyavaa. Usipoyavaa Biashara yako, kazi yako, watoto wako, ndoa yako itapigwa. Hapa simuone wamejipanga wakuu wa giza. Nani? Ni lazima uvae silaha, ujue kuvaa mavazi ya kijeshi, unayatamka. Wangapi wanapenda kuyavaa? Wangapi wanapenda kuvaa mavazi ya kawaida? Nyosha. Kama mimi vazi la kijeshi sina shida nalo. Sasa kama hata kawaida uvai, moyo wa rehema, utu wema, upole, uvumilivu. Wangapi wanapenda kuvaa hayo kila siku? Yaani kila siku wayavae hayo. Kila siku. Wangapi leo, hebu nitamkie leo umevaa nini ulivyoamka? Umetamka kuvaa nini? Muulize, hujavaa hata moja, asante. Umejibu kweli. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamalizia sasa, tunakwenda kwenye mavazi meupe. Naomba unisikilize. Haya yanaitwa mavazi ya ushindi. Sema mavazi ya ushindi. Haya ni mavazi ya ushindi. Vazi jeupe ni vazi la ushindi linaloonyesha ni mtu ambaye ameshinda, amekaribishwa sehemu maalum. Huyu mtu anapewa, anavishwa vazi jeupe. Wako watu wanavaa mavazi meupe, haya wanajuana wenyewe, maana yako nje. Sisi tunazungumzia mavazi meupe ya ndani. Hili ni vazi jeupe. Hili ni maisha ya mtu aliyojitunza akajiweka vizuri, hakutaka kutembea kwa kujichafua. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 4. Nitazungumzia sana haya mavazi meupe, ni muhimu. Nitaenda kidogo katika mavazi meupe. Sema mavazi meupe. Mavazi meupe. Narudia tena. Sema mavazi meupe. Nisomee hapo Ufunuo sura ile ya 3 na mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi katika mstari wa 4, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao chafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Jina la Bwana libarikiwe. Ninao watu wachache katika Sardi, kanisa hili, watu ambao hawajayatia mavazi yao uchafu. Hao nitakwenda pamoja nao, nao nitawapa kuvaa mavazi meupe, mavazi ya maeneo maalum. Kuna mavazi ambayo yanakwenda eneo maalum, siku maalum yanavaliwa, eneo maalum, sehemu maalum, yana mavazi yake. Hata kwenye harusi, si ndio? Vazi la harusi ni vazi maalum. Ukimwona mtu, wewe ukapita hapo barabarani ukaona mtu anatembea akavaa shela, eti ndio katoka na shela na nini, anatembea na kitambaa kimemnani mbele. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vazi jeupe, lakini lina maana yake, lina siri yake, lina tabia yake. Dunia itakushangaa, umevaa vazi jeupe kama la shela, unaenda wapi ndugu yangu? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mavazi meupe ni mavazi ambayo ni ya maeneo maalum. Hili ni vazi ambalo linaonyesha ushindi. Bwana asifiwe sana. Ni vazi linaloonyesha maisha ya mtu yaliyo matakatifu, aliyoishi bila kujichafua, aliyekubali kuwa na haya mavazi ya kawaida, mavazi ya kijeshi. Ameshinda huyu mtu, anaonyesha namna alivyokuwa na msimamo wake kiroho, yaani maisha ya mtu yasiyo na kona kona. Nami nitampa huyu mtu mavazi nini? Meupe. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni mavazi ya maeneo maalum. Hebu tusome Ufunuo tena sura ya 7 mstari wa 9. Na yazungumzia hayo hayo mavazi meupe. Najaribu kukimbia kidogo. Mavazi meupe, ili niende haraka hapo tumalizie. Mavazi meupe sura ya 7. Sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 10. Takwenda kusoma mstari wa 9. Anasema hivi mstari wa 9, basi baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa, sema watu wa kila taifa na kabila Na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya Mwana-Kondoo, wamevikwa mavazi ya kijani, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mkononi mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamevikwa mavazi gani? Mavazi ya ushindi. Pamoja na neema uliyoipata, Mungu anahitaji usimame ili Mungu aje akuvike. Kuna mavazi ya kuingilia katika ufalme wa Baba yetu, na yale yatakayotufanya sisi tusimame mbele za nani? Tumevaa mavazi meupe. Tumevaa mavazi gani? Tumevaa mavazi meupe, mavazi ya ushindi yanayokuonyesha ulishinda, ulitembea vizuri, uliweka utu wema, uliweka uvumilivu, ulivaa mavazi ya kijeshi. Mungu sasa anakutunuku, anakwambia tunakwenda pamoja, maana watu wa kila kabila lazima wavae uniform moja, mavazi meupe. Hata kama umealikwa, ukienda na vazi jeusi utatolewa. Angalia pale mfano anaowapa watu katika Mathayo 22. Soma pale. Bwana aliyoandaa harusi akaingia, akakutwa mmoja hana vazi la nini, akamtoa, ndipo kukawa na kilio na kusaga meno. Utaingia, lakini bado kuna ukaguzi. Una vazi jeupe, umeshinda, unastahili kusimama. Bwana asifiwe. Katika hiyo Mathayo sura ile ya 22 nafikiri, Bwana asifiwe sana, 22 mstari wa 10 mpaka wa 12, ni sawa. Anazungumzia huyu mtu ambaye alialika watu viwete, viziwi na nini, akawaambia njooni kwangu, nina harusi, nimeshaandaa vinono. Walipoingia ndani, yule bwana harusi alipokuja, kitu cha kwanza alianza kuangalia mavazi. Ngoja tupasome. Bwana asifiwe sana. Nitaomba tupasome kwa sababu patakupa changamoto kidogo. Haya ni mavazi meupe. Bwana asifiwe sana. Mathayo sura ya 22 mstari wa 10. Mathayo sura ya 22 kuanzia mstari wa 10. Kama unayo Biblia yako tazama. Utaona kitu kimoja hapo ambacho Mungu alikuwa anazungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nianzie mstari wa 10 tu. Nianzie mstari wa 10 nisiende mbali. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote walio waovu, kama tulivyokuwa mimi na wewe tulikuwa hatufai, tukakusanywa kwa mbiu iliyopigwa kwa Injili. Bwana asifiwe sana. Waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Sema harusi ikajaa wageni. Harusi ikajaa nini? Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu asiyevaa vazi la harusi. Umeona? Harusi na utaratibu wake, watu wameweka mavazi. Wewe nimeona hapa vijana wamepiga suti. Sasa harusi ya jana umeambiwa wote mvae mavazi meusi, nimetoka na vazi langu. Natolewa. Ndivyo ilivyo, anatoa taarifa kwamba bwana harusi asema iteni viwenge vizuri, lakini inawezekana kabla ya kuingia ndani kuna kitu ulikuwa unakabidhiwa vazi, si ndio? Kuna kitu wewe umekubali kuniitikia, umekubali shika hiki. Itakuwa kitambulisho chako kwamba umeitika kwa moyo mmoja, kwa moyo ule wa njoo hapa. Sasa kuna mwingine sijui alitumia ujanja janja gani, kapenya penya kapita. Mbingu hazina ujanja, utatoka tu. Mimi nakwambia hazina ujanja. Wewe weka kamari maisha yako, sikudanganyi. Bado utakaguliwa na utatupwa, ndiko kutakako kuwepo kilio na kusaga meno. Nakwambia ukweli kabisa, wala sikufichi. Hakuna ujanja ujanja mbinguni kwamba nitakaa juu ya mti kama uwanja wa mpira niangalie wanavyokula vinono. Hamna. Bwana asifiwe. Hili ni lazima utakaguliwa, lazima ukaguzi upo, kilichozungumzwa. Na ndio maana kufundisha juu ya mavazi, na ndio maana kufundisha somo hili muhimu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Atakagua kwamba dada, njoo hapa, umepataje pataje kuvaa hili vazi? Tena anauliza umeingiaje ingiaje huko? Ni ujanja ujanja gani umekufanya ukapita? Mimi niliona aliyesimama pale mlangoni, nimepita kwa kula ya mchungaji.
Kwa mgongo wa mchungaji, kwa mgongo wa mume wangu, kwa mgongo wa baba yangu. Tupa asema unatupa kwenye giza, ndiko kutakuwa kilio cha kusaga meno. Kusaga meno, hicho ni kilio kibaya kigumu. Mtu mmoja akaniuliza, sasa mimi nakufa kibogoyo, utasaga nini? Nikamwambia wewe utaugua. Bwana asifiwe. Mimi nakufa sina meno, mchungaji, nitasaga nini? Nikamwambia hicho ni kilio cha uchungu, mapengo yatasagika tu mpaka meno yataonekana. Ni kilio cha kusaga meno. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kujua kwamba hakuna ujanja katika ufalme wa nani? Umekubali, kubali kuvaa mavazi, kubali kuvaa mavazi ya kijeshi, kubali kutembea katika hali hiyo, kubali kila siku ya Mungu kuwa mtu ambaye unavaa. Yaani soma haya mambo unayokuambia, yafuatilie, wewe unayatamka, yakae pale ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitakuweko kilio na kusaga meno. Hali kadhalika nguo tunazozivaa za nje zinatakiwa kufuliwa. Heri wazifuao nguo zao na wawe na amri kufuata. Wewe unajichafua hata kujiosha hutaki. Bwana asifiwe. Nani akuoshe? Sasa Biblia inatufundisha nani akakuogeshe? Umejichafua mwenyewe ukaogeshwe na nani? Heri wazifuao na wawe na amri kufuata huo mti wa uzima. Hebu tuangalie basi tunafuaje nguo. Andika hapo, lazima zifuliwe. Si unafua na sabuni? Umejifunza katika hizo za mwilini, hizo za rohoni kwa nini? Bwana asifiwe. Hebu soma hapo Ufunuo sura ya 22 mstari wa 14. Nguo hizi lazima zifuliwe. Kuna wakati unapita umekwazika na nini, unataka ujita, nenda kazifue. Usiseme natafuta mfanyakazi anifulie. Hamna, mambo ya mbingu hayana cha mfanyakazi. Bwana asifiwe sana. Mtendakazi ni wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtendakazi ni wewe mwenyewe unayetakiwa kuzifua. 22 mstari wa 14 inasemaje? Heri wazifuao nguo zao na wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa malango yake. Umeona? Heri wazifuao. Biblia inasema heri wazifuao nguo zao na wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshazitaja nguo za kawaida, nguo za kijeshi na masilaha yote haya. Sasa anasema heri wazifuao hizo nguo na wawe na amri kuufuata huo mti wa uzima. Hizi nguo lazima zifuliwe, lazima uingie kila wakati, na ndio maana tunakuja kanisani, na ndio maana kuna ibada za katikati. Tunakuja kwenye mabomba hapo, tukija huko sasa. Toka Jumapili umevaa nguo hujaifua wewe mpaka Jumapili nyingine. Katikati uji utaja kujifunza sijui nini, hukuja hapo, yani umeenda tu. Wengine anakaa hata mwezi, mwingine miezi mitatu. Nguo yako hiyo unaiachaga miezi mingapi? Maisha yako haya ya nguo za rohoni zikoje? Lazima ufike mahali ujue ibada ya leo ninakwenda, maana najua nguo nilizovaa nilizozitamka zinawezekana nimepita kwenye nani na kwenda kuzifua. Na tunazifua kwa maji ya aina gani? Hebu angalia Ufunuo. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 14. Ndio maana nakushauri, Bwana asifiwe sana, nakupa kama ushauri. Ufunuo sura ya 7 usome pale ukaangalie namna
Namna unavyotakiwa kuzifua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 7 nitakuwa namalizia hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakuwa nakwenda namalizia sasa hapo katika sura ya 7 mstari wa 13. Bwana asifiwe. Biblia inasema akamjibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Nao wametoka wapi? Hayo ni majibu anaonyeshwa Yohana. Mstari wa 14, nikamwambia, Bwana wangu, Wajua wewe? Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile kuu, dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Tunayafua mavazi yetu na kuyafanya kuwa meupe kwa damu ya mwana nani? Sema kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Tunayafua na kuyafua mavazi yetu kwa damu ya mwana kondoo. Lazima uyatamkie, ninasafisha maisha yangu kwa damu. Unajua kila kitu kitakatifu katika nyumba ya Bwana kilioshwa na damu. Bwana asifiwe sana. Kilisafishwa na kilioshwa na kilinyunyiziwa damu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo unayaosha mavazi yako na kuyasafisha kwa damu ya mwana ili kuyafanya kuwa meupe. Jiandae, jitahidi, jiweke vizuri. Watoto, naomba utulivu. Weka moyo wako katika ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiandae wakati unaposikia kuna ibada, Jumapili sawa, Jumatatu sawa, Jumanne sawa, Jumatano unakuwepo ibadani, Ijumaa unakuwepo kwenye maombi. Mavazi huwezi ukaishi nayo siku zote, yanakwenda yanafika mahali unaona hapana, unavaa haya mavazi niliyoyatamka hapa. Mavazi meupe ni mavazi muhimu, mavazi ambayo yatakuwa na ukaguzi maalum, mavazi ambayo kila siku ukiyafua maisha yako hayatakuwa ya kuonelewa na magonjwa. Magonjwa hayatakuonea, mateso unayopitia hutapitia, shida unazopitia hutapitia, maana Mungu amekupa cha kuvaa. Aliwavisha Adam na Hawa mavazi aliyotaka mwenyewe. Mavazi waliojishonea aliona hayafai na sio salama kwao. Akachukua mwana kondoo akamchinja, akatafuta ngozi laini iliyokuwa na damu akaipaka. Tangu hapo vimekuwepo vilio vingi vya wanyama Agano la Kale. Ukisoma hekalu lilioshwa kwa karibu maelfu ya ng'ombe. Jaribu kusoma utaona maelfu ya ng'ombe yalitumika kuliosha hekalu. Mavazi ya makuhani yalitumika kunyunyiziwa damu, yalisafishwa kwa damu. Kila kitu kilisafishwa kwa damu. Jina la Bwana libarikiwe. Kila jambo lililoanza. Kwa hiyo ili agano jipya, Bwana asifiwe sana. Agano la Kale lilitumika sana, wanyama wengi walianguka, maelfu ya wanyama, vilio vya wanyama vilitumika kufanya kitu ambacho kilikuwa kinaosha maisha ya wanadamu. Lakini leo tuna damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Mfano sasa hiki kitambaa, mfano agano lile la kale, yaani ukilichukua lenyewe, ukilikamua, ukalikamua, ukalikamua lenyewe tu litatoka damu ya wanyama, si ndio? Lenyewe tu litatoka damu ya wanyama ukilikamua. Lakini agano jipya linatoka damu ya nani? Ambayo ilimwagika zaidi ya mara saba. Ukisoma kuna hatua saba za damu: pigwa usoni, ng'olewa ndevu, chomwa mkuki, mara saba. Tukiiangalia damu ya Yesu na jinsi ilivyo, ili kutuosha na kutusafisha, ni hatari mno hapo mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Ni hatari, karibu mara saba anapigwa, anavishwa taji, anawekwa taji la miiba, damu inatoka, anang'olewa ndevu, damu inatoka, chomwa mkuki, damu mara saba, kuonyesha namba ya ukamilifu wa Mungu. Kwa hiyo sio vitu vya mchezo, sio vitu vya mizaha. Kanisa sio mchezo, maisha yako sio ya kuchezea, maisha yako ni ya thamani mbele za Mungu. Jiweke vizuri katika ulimwengu wa roho, tengeneza maisha yako ya ndani yakae salama. Mwambie Mungu, ninavaa mwenyewe, hakuna anayekuvalisha, anayevalishwa ni mtoto. Wale wanaozaliwa wanavalishwa nepi, si ndio? Wewe nani akuvalisha haya mavazi? Mchungaji mwambie, njoo univalishe utu wema. Mchungaji, nivalishe utu wema leo, nivalishe uaminifu. Huwezi ukatamka namna hiyo. Mungu anataka tutamke wenyewe kwa vinywa vyetu, tunaelewa. Mwambie Mungu, najivika utu wema, mavazi ya kawaida leo najivika vazi, leo nakwenda kuyafua na kuyaosha. Niko kanisani, niko ibadani, niko wakati wa katikati ya ibada. Tunapoambiwa jiombee, unaingia kuyaosha, unayasafisha kwa ile damu. Mungu ametupa kufanya hivyo, ametuonyesha mfano tangu mwanzo na hata mwisho tunapofikia. Jina la Bwana libarikiwe.